Swali lingine. Uliza swali lingine kaka.
Asante. Swali lingine, nafikiri mnajaribu kwa msingi wa mambo,
Weka msingi wa mambo.
alafu siku ya siku ni kesho.
Kabisa.
Naomba niweze kuelezewa aya fulani, Qur'an 2 Al-Baqara, Qur'an 2
Haya. Naam. Ngapi? Aya ngapi?
166,
Soma. 166.
166, 100 msingi tu, msingi tu.
Soma baba, soma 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 kaka. 166. Soma kaka. Raha sana. Yaani ukijibu maswali tulikuwa tunatafuta maswali sisi. Na sasa tumeridhika kabisa. Hapa nitalala raha duniani.
Aya,
Vizuri tu. Soma 166 Qur'ani, Suratul Baqara.
Bismillahi rahmani rahim, inasema wakumbushe wakati walipofuatwa.
Naam.
Anasema si
Ingine. Badilisha kama sio. Badilisha kama sio, badilisha. Kama hujaijua mimi nitakukopesha, wewe sema tu inasemaje, mimi nitakukopesha. Nitakukopesha mimi Qur'ani hiyo bahari kubwa hiyo.
Takbir.
Allahu Akbar. Hiyo ni bahari kubwa ndugu yangu. Naam. Nasubiri tu swali. Alafu lile la leo niweke kesho.
thubutu,
Yesu Mkristo subutu.
anatafuta.
Kabisa. Kuna mwingine kule kidogo amesikia raha duniani. Asema kidogo amesikia raha duniani, amesema naye atakuja. Kabisa. Njoo ndugu yangu upate nafasi yako. Tutakuletea na chai hapa, angalau baridi baridi kutoke toke na swali juu kwa juu unauliza. Twende baba. Bado haijapatikana swali. Wewe niulize tu swali kaka. Wewe uliza tu swali. Ukiwa unatafuta andiko hiyo kuiona hiyo bahari kubwa. Qur'an, wewe ufikiria Qur'an ni maziwa, ziwa. Qur'an ni bahari. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wewe ungengoja kesho ukaja nao maswali. Wewe ungeuliza tu swali, Waislamu nyinyi hivi na hivi. Kesho ukajiandaa ukaja.
Anasema kesho atajenga swali lake hapo.
Kabisa.
Lakini si mtu mbaya, ameuliza kichini chini, nisaidie tafadhali.
Mimi najua.
Nikamsaidia.
Mimi wewe unamsaidia mimi kwa nimkopeshe lakini angeaibika.
Haya, aliuliza nikamwambia hiyo ni sura ya 7.
Haya twende baba.
Sisi Qur'ani tumehifadhi yote alhamdulillah. Inasema, na waulize habari za mji ambao ulikuwako kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao
Naam. Ndio. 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 Na kazi yao ilikuwa
ilikuwa uvuvi.
ndio.
Inaendelea kusema, samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Haya, mtu aulize. Uliza sasa.
Swali ni rahisi, swali ni rahisi
Ndio. Ndio.
kwa muktadha wa Qur'an.
Ndio.
Umepata kuna watu ambao walipewa mtihani. Mtihani kwanza ukaelezewa kwamba kazi yao ilikuwa ni uvuvi, kisha kazi ya hawa watu wakapewa mtihani ya kwamba siku zingine samaki walikuwa hawapatikani, lakini kuna siku fulani Jumamosi hii walikuwa wanaambiwa kwamba wasifanye hiyo kazi, wafanye ibada tu peke yake.
Ndio. Mwanyo. Jumamosi sio siku gani? Wasifanye kazi kabisa. Ibada kabisa. Ndio.
Lakini kama watu hawa wakaasi, eh? Baada ya kuasi, swali la kwanza, nini ambacho kiliweza kutokea?
Ndio.
Swali la pili, kwani mbona haijaandikwa siku nyingine yote?
Ndio.
Mbona iliandikwa Jumamosi?
Iliandikwa kwa sababu ni Mwenyezi Mungu aliwawekea siku ya Jumamosi hakuna kufanya kazi. Atasema hapo juu.
Kwa hivyo siku ya Jumamosi ni siku ya kutofanya kazi yoyote.
Alisema Mungu aliwaambia. Mungu, hebu rudia sasa nikufundishe. Rudia hapo nikufundishe sasa. Rudia. Qur'ani ni bahari kubwa ndugu yangu. Usomi kama gazeti parrr kapita. Soma ukielewa inasemaje. Soma baba.
Inasema na waulize habari za mji ambao
Ndio. Angalia habari za mji ambao
ulikuwa kando ya bahari.
ulikuwa kando ya bahari. Si hapa mji, tunaeleza habari ya ule mji ulikuwa kando kando ya bahari, si hapa. Endelea.
Watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi. Ina maana waliwekewa sheria na Mwenyezi Mungu ya kutofanya kazi siku hiyo. Yaani maanake wale walikuwa ni wavuvi wa samaki. Mungu akawawekea sheria, hakuna kuvua samaki siku ya Jumamosi. Kazi yao ni kufanya ibada tu. Endelea.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Ndio. Ndio. Wafanye ibada peke yake.
Na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Ilikuwa
Na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Kazi yao ilikuwa ni uvuvi. Endelea.
Samaki wao walikuwa wajia juu juu siku za Jumamosi zao.
Mungu akawapatia mtihani siku zile zingine zote samaki wanapotea, wanapata shida kweli kweli kuvua samaki, lakini siku ya Jumamosi Mungu akawaambia hakuna kuvua samaki siku ya Jumamosi. Alafu hiyo hiyo siku ya Jumamosi hiyo hiyo Mungu anawaleta samaki juu juu, wakaona okay, kwa hiyo Mungu hataki sisi tufaidike, pote ni habari. Ndio bwana. Ni kama vile Waislamu waambiwe salini sala tano, wengine anasali sala moja na Mwenyezi Mungu bwana, mimi wacha niswali tu adhuhuri peke yake, pote ni habari. Sasa ni mfano huo huo. Mungu aliwawekea sheria hakuna kuvua siku ya Jumamosi, alafu anawaletea samaki humu humu, wanaangalia
Na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwaona hivyo.
ndio unaona siku zingine hakuna samaki, wako huko ndani huko wamejificha.
Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Mungu akawatia mtihani kwa sababu wameasi, walikataa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Mpe maji kaka.
Na
Wale mabwana walikuwa wanapewa mtihani na Mungu ya kwamba wasivue siku ya Jumamosi. Umeelewana vizuri? Wao wakafeli mtihani.
niulize swali. Naomba niulize swali.
Uliza sasa.
Naomba niulize swali.
Uliza kaka.
Swali ni hili. Umeniambia kwamba ni watu ambao walikuwa wanaishi katika kijiji. Je, Mwenyezi Mungu huyo ambaye anaandika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ni mwenye ubaguzi ya kwamba watu fulani anawapatia sheria yake na wengine anawapatia sheria nyingine?
Unajua mimi nakushangaa sana.
Nijibu.
Na nakwambia kujibu hivyo, mimi nakushangaa kwa sababu
Wanishangaje?
siku ile ambao walikuwa wanaambiwa mimi na wewe na wengine hao wote hawakuwa.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Wale mabwana wao ndio walikuwa wanaishi kipindi kile. Mungu akawaletea sheria. Wewe ulikuwa wewe wataka kubagua Mungu.
Pia wewe haukuwa.
Sawa, mimi sikuwa na wewe pia haukuwa. Unaelewa vizuri?
Aha.
Wewe haukuwa, mimi sikuwa. Tumefahamiana?
Ndio.
Lakini sasa wale walikuwa, ndio Mungu akawapatia nini? Sheria, akawaambia msivue samaki. Kisha sasa, ili ujue sio wakati ule ndio wakati, usikie kadiri hiyo. Wakati ule Jumamosi Mungu anawaleta samaki hapa hapa hapa, ili utambue ni siku zile. Saa hii ukienda baharini Jumamosi samaki unawapata juu juu. Nakuuliza wewe, ukienda saa hii samaki unawapata juu juu saa hii?
Pengine sehemu zingine ndio nataka uniambie.
Hakuna bana.
Uniambie
Angalia, hakuna hata nenda wacha hapa, nenda dunia nzima, ati samaki wapate juu juu, ati Mungu alisema. Haipo. Mpango wa kuwepo haupatikani. Ukipatikana dunia imeisha.
vizuri kwamba ulikuwa ni mtihani.
Ulikuwa ni mtihani wao
Ulikuwa ni mtihani. Sawa? Basi inafaa pia ufundishe watu ya kwamba ipo mitihani.
Ipo.
Ipo mitihani.
Asi, angalia, wacha leo. Nilianza jana kuwaambia watu mitihani ipo kaka. Yaani tena mitihani ya Mungu haichagui.
Hauchagui kabisa.
Umenena vyema kama mtihani wa Mungu haubagui, unapata mtu yeyote, ndivyo? Swali langu lilikuwa ni hili, mbona wale watu walipewa mtihani huo na huku upande mwingine hatupati mtihani kama huo? Naomba uweze kujibu.
Sisi tunapewa mitihani sampuli nyingine. Sasa nakuonyesha mfano sasa.
Ndio huyo Mungu ni mwenye ubaguzi.
Sasa angalia, Mungu hana ubaguzi kwanza. Pili, mitihani ya wale watu na sisi ni tofauti kubwa. Mfano saa hii si kuna mahali Mungu amewapelekea mvua mpaka wamepata gharika.
Mahali ya kutoka kumenyesha.
Siko mpaka wamekaribishwa huko na maji, si ndio? Na hapa mvua imenyesha hapa, wacha hii ya leo hii mvua inakumbaza kumbaza tu inatukumbaza macho. Saa hii kuna ukame hakuna? Ndio nakuuliza unijibu huko.
Ukame huko.
Kwa hiyo mtihani wetu Mungu alituletea ukame, sawa, si ndio? Na wale mabwana Mungu akawapelekea mvua mpaka gharika, nao ni mtihani wao. Kwa hiyo unapo bado
Tunaelewana?
kwa hiyo ushanielewa, ndio hivyo hivyo kaka. Mtihani kila mtu anapewa kwake. Kuna mwingine mgonjwa ndio mtihani wake, yeye ni mgonjwa, sawa. Kuna mwingine amenyimwa hela, analala njaa, huyo ndio mtihani wake na yeye. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kuna mwingine alipewa mapesa mpaka yale mapesa akamkoroga, ikabidi sasa aanze kutumia ulevi kwa sababu ya mtihani wake kupewa hela. Kwa hiyo unaona kwa hiyo kila mtu anapewa mtihani wake kaka. Ndio swali lingine. Hiyo imeingia maji.
Swali lingine kesho siku. Kesho pia siku.
Alafu wale ambao wanahitaji kabisa ndugu yangu inshallah.
Kesho pia siku.
Naona
Kesho sasa kuanza saa ngapi vile?
kesho tunaanza baada ya kuswali tu sisi tunaanza.
Saa ngapi?
Sawa sawa. Inshallah shehe wangu amenikumbusha. Mwaleteni maji angalau na sadaka yako ya 10 20. Waleteni mashehe angalau wapate kunywa maji na chai ya jioni, wasikie raha duniani. Alafu kesho tunapambana humu humu. Kesho kitaeleweka. Kaandae maswali 50. Kaandae maswali 50 kesho kitaeleweka. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Kitaeleweka kesho inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.